Yesu. Mimi namshukuru Mungu namuona akiniongoza katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili iliyopita nilikuwa hapa lakini sikuweza kusimama hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naona Mungu akinionekania hata nimeweza kufika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa muda huu nitakuwa nanyi sababu niko huku kwa kazi, nitakuwa nikishiriki nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Hayo, Mungu awabariki. Barikiwe.
Kila wakati. Amen. Mi Jumapili sikuwa nanyi na sikuweza kuaga kwamba naondoka. Nilikuwa hapa kesha Ijumaa ile ingine ilipita ile. Sasa kuna rafiki yangu akanipigia simu akaniambia ni ananihitaji kule Kona Shimoni. Kuna wakati huwa namwambia naenda, lakini baba nilimwambia naenda, na wale wenye nilikuwa nao kesha niliwaambia naondoka, niende Jumamosi. Nilifika huko walikuwa tuna imeita ni maombi, walikuwa wanakutana wachungaji wanakutana maombi. Sasa wanakutana wakiombeana kwa kanisa zao. Hata Mungu katika kutembea kwako jifundishe kitu itakusaidia. Na hapo umeongelea neno, ndio nikaelewa. Kuna siku huwa najiuliza maswali kuhusu huyo mchungaji sana. Ni rafiki yangu, nimekuwa naye kwa muda kutokea mwaka wa 2019, lakini nikawa naangalia hali ambazo anapitia, nauliza Mungu, kwa nini anakaa hivi na kwa nini anaishi hivi, kwa nini anakutumikia na hali zake ni hivi. Leo ndio nimeelewa kwa nini kupitia neno. Watu wa Mungu, sisi tuko hapa shuleni tunafundishwa neno. Kuna watu Mungu amewaita wamtumikie, lakini kwa vile hujakubali kukaa chini ufundishwe ili uweze kufundisha, ukachukulia tu ukasema naweza, lakini baadaye ukakuta unafundishwa kinyume na vile ambavyo inatakikana. Rafiki yangu ako na hali zingine ambaye sana ukiangalia unasema hapana. Yaani maisha yanakaa kwanza unasema. Sasa nikawa nauliza Mungu kwa nini aishi maisha kama haya kung'ang'ana. Lakini nimeelewa kwa nini leo. Ndugu zangu, haswa vijana wenzangu, kuna neno ambalo nitawashauri usikubaliane nalo kabisa katika maisha yako. Ni rafiki yangu hajaoa, lakini matamshi ambayo huwa anaongea ndio yanasababisha anaweza kufunga bila wewe mwenyewe kuelewa. Ananiambia unatafuta mke wa kuoa, lakini anakuambia wanawake wote ni mashetani. Lakini sasa nikaacha nikaanza kuangalia neno, imesema kwamba mwanamke aliumbwa kutoka kwa mwanaume. Sasa na yeye sio kwanza, nimeambiwa na watu wengi sana. Watu wa Mungu tunakemewa hapa ili twende tukemee. Usifundishwe kukemea alafu ukanyamasia mtu anaongea tu vitu unanyamasia unamwangalia. Watu wengi sana wameongelea hilo neno. Lakini sasa nikaja Mungu akanipa ufahamu, nikaanza kuambia watu, ikiwa unasema mwanamke ni shetani, unajikuta wengine hujaoa. Lakini huyu mwanamke aliumbwa kutoka kwa nani? Kwa mwanaume. Sasa kumaanisha ni shetani kubwa ni nani? Naambia ni mwanaume. Sasa wewe patro, wewe mwanamke unaoa shetani, si ndio? Sasa ka shetani kadogo kaje kasumbue shetani likubwa. Kweli? Sasa wewe ukishinda na kadogo kuna kitu utaweza kweli? Sema. Sasa ni rafiki yangu, ndugu yake alikuja akapata mwanamke, lakini katika njia tu sile tu mnaelewa, alikuwa kanisani, ile mtu amekuja na shida, niombee, niombee, anaenda anarudi, haya maombi yanageuza inakuwa mengine. Sasa akasema ile mwanamke amesababisha ndugu yangu hata kanisa anaenda tu kule kujisukuma, ni watu walikuwa wanahudumu pamoja. Sasa akasema abidi wanawake ni mashetani, hajaoa, sijui atakuja kuoa nani sasa kama watu wote ni mashetani. Kumbe ndio nikajua sasa ingine unapoongea kitu ongea ukimaanisha unaongea nini. Kitu inaweza kuja kukufunga. Amefika mahali ambia bibi natamani kuoa niombee. Sasa nashindwa nimuombee. Wanawake ni shetani sana, usiomba aoe nani. Sasa anaongea kitu bila kujua anaongea nini, lakini kumbe linakufunga. Kuna siku utatamani sasa unataka kuoa, lakini Mungu akiangalia matamshi yako, hao watu wote ni mashetani. Sasa anashindwa kupatie nani? Sasa maana wote ni mashetani, kwa pia watakufanya ukae hivi. Sasa leo ndio nimeelewa kwa nini. Ndugu zangu, unapokemewa hapa, kemea watu kule nje. Si yeye peke yake, ni wengi, lakini wale wengine nilikuwa nawaambia hapana. Ikiwa unajua mwanamke ni shetani na wewe unasoma Biblia, Biblia inasema mwanamke ameumbwa kutoka kwa ubavu wa mwanaume. Sasa kumaanisha ni shetani likubwa ni mwanaume. Ako kadogo mbona kasumbua likubwa kama kweli. Sasa vitu zingine tusikubaliana nazo. Na unapoongea neno litoke katika kinywa chako, lipime kwanza unaongea nini na lina uzito gani na linaenda kufanya nini. Baadaye unaambia chochote unachokipanda hicho hicho ndio utakuja kukivuna. Wakati unapokuja kukutana nalo ndio unaanza kusema sasa hiyo ndio mtu anafika mahali anaanza kusema wachawi. Hakuna mchawi. Sasa mchawi mkubwa ni wewe mwenyewe kwanza, umejiroga kutamkiwa tu, kujitamkia, kujiwasia, kujitakia vitu zingine tukatae. Haleluya. Si ni washindi, si ni washindi sana, zaidi ya washindi. Ikiwa tutasikiza hili neno na ulielewe, usitake kushika haya maneno yote hayakusaidii. Kuna siku nikawa najiuliza hiyo wakati sasa mimi huwa sipendi uongo. Nilikuwa nimeanza mahusiano na msichana huku hii Coast. Lakini nikaanza kusikia sauti inaniambia hapana, sio huku, tafuta kwa sehemu nyingine. Nikauliza Mungu haya maswali, kwa nini Mungu muda wa miezi 3, kwa nini? Lakini nilikuja nikajibiwa na kinywa cha mchungaji hapa wakati anaongelea kuhusu madhabahu. Nikapata jibu na nikanyamaza. Na sikumwambia na sijaambia mtu. Niuliza Mungu kwa nini sasa, mbona si hukumu na nitume kule kwingine, kwa nini? Ndiye akaja akaongelea asema ili anga ilikuwa ni wakati wa anaufundisha kuhusu madhabahu. Sikushindana na Mungu, nikanyamaza. Niambia Mungu acha tu mapenzi yako yatimizwe. Lakini kanisa mimi nimesema kusema hivi, huko nje tutaenda. Hapo unafundishwa. Kule nje unaenda kufundisha nini? Ni nini ambacho unapata sahizi? Ukienda kule nje unasimama unasema nilifundishwa. Unafundisha nini kule nje watu? Acha watu waanze kusoma kutoka kwako kwanza kabla hujaongea. Unapoongea ndio Mungu atakusaidia, utaongea kitu ambacho Mungu akimekiweka ndani yako kupitia madhabahu hii. Kwa majina naitwa Abiud Simiyu, nimeokoka na mpenda Yesu. Mimi ni muumini hapa, lakini saa zingine Mungu ananiambia nenda mahali naenda, naomba ruhusa, naondoka. Watu wa Mungu tumakinike. Kule nje watu wengi wanapotezwa, lakini Mungu atawaokoa wale watu kupitia sisi, ikiwa tu tutasikiza neno lake, tulishike na tulifanyie kazi. Mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Wasalimu nyote katika jina la Yesu. Mimi namshukuru Mungu niko mzima pamoja na mtoto wangu pia na familia yangu. Kwa hiyo kidogo mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Natamani kujificha ya leo. Haleluya. Nawapenda. Nimeokoka bado. Yesu Kristo ni Bwana, tena ni Mwokozi wa maisha yangu. Natamani tu siku ya leo kuja kuwasalimia, na kipaza sauti ananiongelesha vibaya, lakini Mungu ni mwema. Nimesikia tutanunua vyombo. Yeye ni mwaminifu, tena yeye ni wa haki. Kwa hivyo mimi leo sitakuwa na mengi, tu ni kusema ya kwamba Mungu awabariki kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya mahali hapa. Mungu azidi kuwaneemesha zaidi. Mtumishi wa Mungu, bado sisi tunakupenda na jamii yetu nawapenda sana. Mbarikiwe.
Wake na kwa ajili ya yale matendo makuu ambayo anazidi kutenda katika maisha yangu. Neno hili ni kweli na lilithibitika likaonekana kwamba ni kweli, kama vile andiko ambavyo ama lile fundisho lilivyoanza katika ile Jumapili ilivyoanza. Ni kwa kipindi tu tangu mwaka uanze. Jumapili ya tarehe 29 ilikuwa kanisa la kule nyumbani. Nilipofika kule, nikapewa kipindi cha kuhubiri, na ujumbe ambao anahubiri ni kuhusu how do you manage transition period. Nikafundisha huu ujumbe, Kisha baadaye nikasisitiza nikasema kwamba huu mwaka tunaoingia hatujui utakuwa, labda pengine ni mwaka wangu ama ni mwaka wako ama ni mwaka wa kanisa, ya kwamba mambo yanaweza kuwa magumu sana zaidi, lakini katika hayo yote tumtegemee Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Januari ilianza vizuri kabisa tukisherehekea mwaka, lakini kadri vile tulivyokuwa tunaenda sasa, nikaanza kuona yale mambo yalivyokuwa yanaenda tofauti na vile nilivyokuwa nikitarajia. Nikakumbuka huu ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa kipindi kigumu ambacho mtu anaweza akapitia katika maisha. Si lazima hata uongee, maana ukiongea utakuwa unapeana faida kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini la zaidi kabisa ni kwamba tukaweze kulijua neno. Naweza pitia katika moto, naweza pitia katika gharika, lakini neno lasema kwamba hata tujapopitia katikati ya haya yote, Bwana ni mwaminifu, atatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kawa juzi tu siku ya Ijumaa nikawa nafikiria tu hizi hali ni vipi, lakini nikawa napewa ufahamu tu kule kwetu wakati kama huwa ama huku wakati wa ukulima, naweza kuona mtu akaweka moto shamba lake akachoma mahali pakachomeka. Baada ya kuchomeka utapoona kwamba ni kama ni ukiwa, pamekosa shape, pamekosa matumaini. Ama gharika litakapokuja utaona kwamba miti imeng'olewa, nyasi pia zimeng'olewa. Lakini nikawa napata hii picha kwamba baada ya haya yote, maana baada mahali kama pamechomeka, kukinyesha mvua, miti huchipusha tena matawi. Baada ya gharika huwa hapana matumaini, lakini jua likichomoza nyasi huinuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka kuliambia kanisa kwamba tunaweza pitia katika gharika, kuonekana kwamba miti ile ambayo tulikuwa tukiitumaini imeng'oka yote, hakuna hata nyasi, ni mchanga tu. Lakini tulitarajie jua litawaka, litachomoza na nyasi zitamea tena. Na hata kama mahali panaonekana kwamba pamechomeka, lakini wakati ule mvua ikinyesha, basi kutachipuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo na Mungu abariki.